Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunna kitu gani bana? Umenikazania sunna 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 kitu gani? Ahui, eti sunna ananiambia sunna sunna nini?
Naam akhui. Mashallah akhui. Akhui, kwanza napenda kupa nasaha wewe, mimi pamoja na watu wengine wote akhui. Akhui, kwanza sunna ni mambo yale ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyafanya au mtume ikasema nini. Hiyo ndio sunna. Na tumeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kusema tumtii Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtii mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Natambua kuwa akhui, mtume hafanyi kitu kwa kukurupuka, hafanyi kitu kwa kusema eti ameamua yeye, amepanda yeye, amependa yeye eti afanye tu. Yeye mtume anasema Allah subhanahu wa ta'ala haongei tu kwa kujisikia, isipokuwa ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hali kadhalika akhui, tumehusiwa kushikamana vitu viwili, Qur'ani na Sunna, ili tupate kufanikiwa katika maisha duniani, maisha pamoja na maisha ya akhera. Hebu angalia mtume ameishi vipi katika jamii. Iga alivyoishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amevaa nini? Mtume alikuwa anafanya nini kabla ya kula? Hakika utafanikiwa, maisha yako yatakuwa mazuri. Lakini ukapuuza tukasema mi sunna sifati, utakuwa minal khasirin, miongoni mwa watu walopata hasara. Hali kadhalika mtume kasifiwa kuwa wa innaka la'ala khulqin adhim, hakika ewe Muhammad wewe ndio mwenye tabia nzuri. Na Allah subhanahu wa ta'ala katuhusia kiigizo kilichokuwa bora ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye mwenyewe mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika khutbatul wadaa, yani ile khutba ya kuaga, alisema ukitaka kufaulu katika maisha ya dunia na akhera, shikamana na vitu viwili, Qur'ani na Sunna, usiviache vitu hivi. Akhui, na kuhusia ishi katika mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ishi katika toa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiishi katika nyayo za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika utamfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala na utakuwa minal faizin. Hali kadhalika natumia fursa hii kuwa nasihi wale watu ambao wanapuuza sunna. Hakika kule kupuuza sunna itatufanya sisi kuwa miongoni mwa watu walopata hasara. Tushikamane na Qur'ani na sunna ili tupate kufaulu. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha, mkono kwa mkono hadi peponi.
Mkono kwa mkono hadi peponi.